Mheshimiwa wabunge, tunaendelea. Mheshimiwa Joyce Bitta Sokombi, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali langu namba 55 lipate majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Joyce Bitta Sokombi, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mkoa wa Mara unakadiriwa kuwa na ng'ombe 1,300 no milioni 1,305,075, mbuzi 733,321, kondoo 437,887, nguruwe 5,802, punda 11,757 na kuku 1,524,653. Upande wa nyanda za juu katika wilaya ya Serengeti, Tarime, Rorya, Butiama na Bunda ndizo zenye ufugaji mkubwa na mifugo, ambapo wilaya ya Musoma na Rorya na Bunda kwa kiasi kikubwa zinashughulika na uvuvi hasa kwenye vijiji vya mwambao wa Ziwa Victoria. Mheshimiwa Naibu Spika, mkoa wa Mara kupitia halmashauri 9 umeshatenga maeneo yenye jumla ya ukubwa wa hekta 15,588.55 kwa ajili ya malisho ya mifugo kupitia mpango wa matumizi bora ya ardhi ya vijiji. Mkoa kupitia halmashauri utaendelea kutekeleza mpango wa matumizi bora ya ardhi ili kuainisha matumizi ya ardhi kwa makundi mbalimbali wakiwemo wafugaji na wakulima ili kuepusha migogoro. Asante.
Mheshimiwa Joyce Bitta Sokombi, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, nilitegemea swali hili lingejibiwa na Wizara ya Mifugo na Kilimo, lakini limejibiwa na TAMISEMI. Kwa vile serikali ni moja, naamini tatizo la mkoa wa Mara linaenda kutatuliwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu idadi ya ng'ombe nina mashaka nayo. Kutokana na hali ya tabia nchi, wafugaji wengi wageni toka sehemu mbalimbali wanaingia mkoani kwa ajili ya malisho kwa kufuata mbuga. Mheshimiwa Naibu Spika, malisho ni shida sana katika mkoa wa Mara. Mkoa umeelemewa na ndo sababu kubwa sana kwenye hifadhi ya taifa Serengeti na wakulima na wafugaji kuna mgogoro mkubwa sana. Je, na kwa nini serikali isione umuhimu kati ya waziri wa nchi na wa TAMISEMI na serikali pamoja na kuweka sheria ya kuwasaidia wafugaji hawa? Mheshimiwa Naibu Spika, wilaya ya Serengeti, Tarime, Rorya, Butiama, Bunda, lakini Musoma vijijini imesaulika, ndo yenye wafugaji wengi sana, wengi sana na hakuna sehemu ya malisho. Mheshimiwa Naibu Spika, je, serikali haioni umuhimu wa kutoa elimu kwa wafugaji hawa ili wafuge ufugaji wa kisasa kuweza kuwasaidia na kuwakwamua katika mahitaji yao ya kila siku wafugaji hawa? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu kwa maswali haya.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nimjibu maswali ya Mheshimiwa Joyce Sokombi mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Kwanza, namuomba Mheshimiwa mbunge asiwe na wasiwasi, kama alivyosema serikali ni moja. TAMISEMI ulipozungumza habari ya halmashauri hizi na vijiji unazungumza TAMISEMI, lakini pia tunafanya kazi pamoja na Wizara ya Mifugo na Uvuvi kuhakikisha kwamba mambo yanaenda sawa sawa. Kwa hiyo swali lipo kwenye sehemu yake sahihi. Lakini swali lake la msingi anauliza idadi ya ng'ombe kwamba ina tatizo. Sisi tumejiridhisha kwamba idadi hii ni kamili kwa sababu sensa imefanywa na serikali na ni data kamili. Labda kama na taarifa zingine ambazo tofauti na hizi tutamkaribisha tu compare hizi notes. Lakini tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, baada ya kuona kwamba kuna shida kubwa ya malisho na migogoro mingi ya ardhi na wafugaji na wakulima, ameunda timu ya mawaziri 8 wanaendelea na vikao vyao, maeneo mahususi yamependekezwa na watu wadau wameshirikishwa. Tarime inatengewa maeneo, Serengeti, Bunda na maeneo mengine nchi nzima. Baada ya mpango kukamilika na taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Rais, ataona itakavyofaa ili kuruhusu maeneo baadhi yafanyike kwa ufugaji na wakulima, na tunaamini baada ya zoezi hilo migogoro ya wakulima na wafugaji itakuwa imefika ukomo wake. Lakini swali la pili anazungumza kutoa elimu. Nimemsikiza mara kadhaa hapa Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, Waziri Mpina na Mheshimiwa Ulega wametoa taarifa mara nyingi na mipango mbalimbali, na ni kweli kwamba wakulima wetu wanashauriwa kufuga kwa tija Afuge mifugo michache kulingana na eneo lake, lakini yenye manufaa ya kusomesha na kupata kipato. Hiyo kazi inafanyika na serikali na inaendelea kuleta tija kubwa sana. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.